My name is Sakarimoni. Ningependa kupea advice wale wasanii ambao wana shift kutoka kwa gospel wakiingia kwa secular. Wajua uimbaji ni tuanzie hapo kwanza, tuseme uimbaji ni mwito. Yaani ni kitu ambacho lazima yani ukuwe na mwito ndani yako. Lakini kuna wale ambao wameingia kwa mziki kusudi ni biashara. So lazima mjue utofauti wa mtu ambaye anafanya biashara na mtu ambaye ana mwito, yani huduma ambayo ni ule uimbaji anahudumia watu. Na kwa mara nyingi wale ambao wanafanya biashara wanachanganya wale ambao wana mito. So ninazungumzia wale ambao wako na mito. Mtu alisikia Mungu akimwambia, kijana yangu, msichana wangu, nimekupea majukumu ya kuimba, nimekupea majukumu ya kueneza injili ya Bwana. So wale watu ndio ninazungumzia. Kama unajua kwa uhakika, yani wewe ni gospel artist, una mwito wa kuimba nyimbo za injili na ulikufuru uka shift ukaenda kwa secular, basi wewe ndiye ninayezungumzia. Niseme hivi, usikufuru kwa sababu ya tamaa ya pesa, usikufuru kwa sababu ya tamaa ya fame. Usikufuru kwa sababu unaona Mungu kama amechelewa, yani kukubariki. Usikufuru kwa sababu ya kupewa advices na watu wengi. Yani umeanza huduma yako lakini umewaruhusu watu wakakupa advice. Zingatia mwito wako. Zingatia yale maneno ambayo uliyasikia ile siku ambayo ulipata wimbo wako wa kwanza. Ukifanya vile basi Mungu atakubariki. Lakini kwa wale ambao wameshift wakatoka kwa secular wakatoka kwa gospel wakaingia kwa secular, basi kulaaniwe ni wao, maana ipo siku ambao mtawaona kwenye street wakilia, ipo siku ambao utaona kwenye street wamechanganyikiwa, ipo siku ambao utaona kwenye street wakiombaomba. Kwa sababu gani? God is not a respecter of men. So Mungu aheshimu yale maamuzi ambayo uliyafanya ile siku ulishift kutoka kwa wapi? Kutoka kwa gospel ukaingia kwa secular. So onyo ni kwa wale ambao mnafanya secular kwa sasa lakini mlianzia kwa gospel, kwa sababu siku inakuja. So kama unajua ulikufuru, basi mtafute mchungaji, uende kanisani, fanya toba, ambia Mungu akurejeshe mahali pako. Mungu awabariki.